Jamani vijana, asikushawishi mtu akakuonyesha anakutakia mazuri ambayo mazuri hayo hajakutakia mzazi wako. Wallahi, mzazi kwa mabaya unaomfanyia yeye anakutakia kheri. Wasema kuna kijana mmoja alikuwa akiishi na mamake. Mama amezeeka mpaka hawezi tena kuondoka kitandani, amekuwa mtu mzima. Kijana amechelewa kuoa, manake alikuwa akifikiria nikioa isije nikapata mke ambaye haelewani na mamangu, mamangu ni huyu. Lakini mwisho mama akamwambia, sitokuwa radhi nife na wewe hujaoa mwanangu, umri unakwenda huo. Akaoa. Na ndio katika Uislamu haitakikani tashaum, tunatakikana tuwe na nini? Tafaul. Ule ukorofi aliojipigia ukaja ule ule, akaja mke kisirani kweli pale nyumbani. Yule akienda kazini akirudi aelezewa mashtaka, mamako leo amenifanya hivi, mamako amenifanya hivi. Siku moja ikafika ule bwana na tafashi zake za kazini, alipokuja shetani yuko juu. Yule mwanamke amwambia, ni mawili, atakaa mamako hapa ama nitakaa mimi, chagua, mimi nimeshindwa kuishi na mamako. Yule bwana alimweka mamake mgongoni. Wanasema kwao kuna msitu ambao kuna mbwa mwitu wengi sana. Akasema, mama bwana, nimeoa sina raha ya mke, tatizo ni wewe, wewe ushakula maisha yako. Vijana kule Mombasa ushakula chumvi, ushamaliza chumvi yako, anza kutokea. Akenda akamtupa, akarudi nyumbani. Lakini kuingia kwenye ile nyumba kukiona kitanda cha mamake, ni kijana muumini, huzuni ikamjia, nafanya nini? Akaanza kujuta, yualia, naenda kumtupa mamangu mwenyewe aliwe na mbwa mwitu. Mkewe amnyamazisha, hataki, amwambia mke kwenda. Akachukua nguo akajifunika funika, ili akienda kumbeba mamake, mama asije akakataa, ajibadilishe sura ili mama aweze kutoka naye kule msituni. Alipofika karibu ya mama kwenda kumwokoa, mama kumuona ni mtu na hajamwelewa ni nani, alivyojifunika funika, akamwambia, mimi ni mtu mzima, nimeishi miaka ya kutosha, usinisaidie mimi, nenda ukamweskoti mwanangu, kuna mbwa mwitu wengi wasije wakamdhuru nani. Tuko pamoja jamani? Sijui nimeeleweka? Mama amwambia, afikiria ni mtu mwingine yuaja kumwokoa, amwambia achana na mimi, mwanangu ameondoka hapa na huu msitu naona kuna mbwa mwitu wengi wasije wakammaliza mwanangu, nenda ukampe eskoti mwanangu afike kwake salama. Ni mfano kwamba hakuna mwenye huruma na wewe kama mzazi wako. Chukua nasaha za wazazi, achana na chochote kitakachotoka nje ya wazazi wako. Unapojipata jipya, basi rudi kwa wazazi wako kwanza, kwa sababu yote, ili wewe uwe na maisha mazuri katika ulimwengu. Ambalo hufai kumtii mzazi ni jambo litakalomkasirisha nani? Allah. Lakini madamu linamridhisha Allah, basi moja kwa moja kuwa mtiifu na Allah la yudhi'u ajra almuhsinin. Wanasema katika mambo yote malipo yake yanalipwa akhira, lakini ila jambo la mzazi malipo yanaanza wapi? Duniani. Wewe utakapowakorofisha wazazi kabla hujaondoka hapa duniani, kwanza utayaona yale mateso uliyomfanyia mzazi wako yatakurudia katika maisha yako. Hivi ndivyo alivyokuwa Ismail. Jamani, wewe kama unaamrishwa mambo madogo na unakataa, Ismail aliamrishwa kuchinjwa na aliridhika, kwa sababu akijua ni mzazi wake, mzazi wake hatomtakia shari. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Lakini pia twapata mafunzo ya imani alokuwa nayo Ismaili, pamoja kwamba yeye ameamua kumtii mzazi, lakini ajua hana nguvu ya kufanya taa wala kuepuka maasi isipokuwa itoke kwa nani? Kwa Allah. Asema insha Allah.
Usisahau kusubscribe, like.